Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Waheshimiwa Baba Paroko, Waheshimiwa mapadre, wapendwa mafrateri, masista na viongozi wa halmashauri ya walei parokia, vigango, wapendwa wageni waalikwa na waumini wote, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, awali ya yote ninapenda kumshukuru, kuchukua nafasi hii adhimu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, uhai hata tukaifikia siku hii ya leo. Pili, ninashukuru sana wewe kwa kuridhia kuja hapa parokiani kwetu ili kutoa sakramenti ya kipaimara. Tatu, ninamshukuru sana Baba Paroko, Baba Paroko msaidizi, mafrateli na makatekista wote waliofanya maandalizi ya vijana wetu hata wakaweza kuifikia siku hii ya leo. Na ninawashukuru sana pia viongozi wote wa halmashauri ya walei pamoja na waumini wote kwa ushirikiano wao kuifanikisha siku hii ya leo na kwa ushirikiano wao hata katika shughuli mbalimbali za hapa parokiani. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu ya Mtakatifu Cecilia Muungano ulizindua rasmi tarehe 15 Oktoba mwaka 2023 na hadi leo parokia yetu imetimiza umri wa miaka miwili. Maeneo ya utawala. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu imechukua maeneo yote ya Ndachi B Center, Ndachi East, Ndachi West, Ndachi pamoja na Muungano. Parokia yetu ina jumla ya vigango vitatu ambavyo ni kigango cha Mtakatifu Gaspari Bertoni Maungu, kigango cha Mtakatifu Dominiko Lugala, kigango cha Mtakatifu Anton wa Padua Mbalawala. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu ina jumla ya kanda 13. Aidha, parokia ina jumla ya jumuiya 71 kwa mgawanyo ufuatao: parokiani jumuiya 39, kigango cha Mtakatifu Gaspari Bertoni Maungu jumuiya 11, kigango cha Mtakatifu Dominiko Lugala jumuiya 13 na kigango cha Mtakatifu Anton wa Padua Mbalawala jumuiya 8. Vile vile parokia ina jumla ya vyama vya kitume 12 ambavyo ni UWAKA, WAWATA, VIWAWA, Utoto Mtakatifu, Kwaya, Karismati Katoliki, Legio Maria, Shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu na Rita Wakasha. Mashirika ya kitawa yaliyopo parokiani. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu pia ina shirika moja la kitawa kwa sasa. Shirika hili linaitwa Shirika la Masista la Missionary Congregation of Evangelizing Sisters of Mary. Shirika hili liko katika kigango cha Mtakatifu Anton wa Padua Mbalawala, na masista hao tumejumuika nao katika ibada hii ya leo. Idadi ya makatekista. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu ina jumla ya makatekista watano kwa mgawanyo ufuatao: kigango cha Mtakatifu Gaspar Bertoni Maungu kuna katekista mmoja, kigango cha Mtakatifu Dominiko Lugala katekista mmoja, na kigango cha Mtakatifu Anton wa Padua Mbalawala makatekista wawili, na hapa parokiani pia tuna katekista mmoja. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, makatekista hawa wanategemezwa kwa namna tofauti tofauti ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa amani kwa namna tofauti tofauti kama ifuatavyo. Moja, kuwalipa posho za kujikimu kila mwezi. Hii ni kwa makatekista wote hadi wa vigangoni. Pili, jumuiya za zamu kuombwa kwa hiari kumpatia katekista vipaji tofauti na vipaji vinavyoletwa wakati wa misa. Hii ni kila kigango kinajitegemea. Tatu, kutenga Dominika 4 kwa mwaka mzima ambapo katekista husimama mbele ya waamini na waamini humshika mkono kwa namna ya kutoa kile walichojaliwa, kile walichonacho. Hii ni hapa parokiani pamoja na kwenye vigango. Vile vile kuna waumini mmoja mmoja wenye mapenzi mema wanaojitolea kumpatia katekista chochote bila kuombwa. Maendeleo ya kiimani. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu ina wastani wa jumla ya waumini 5489 ambapo inakadiriwa kuwa wanaume ni 1151, wanawake ni 1904 na watoto ni 2141. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia imeendelea Kutekeleza majukumu yake ya kimsingi ya kueneza na kuimarisha imani Katoliki kwa juhudi kubwa. Katika kipindi cha mwaka 2025, parokia imefanikiwa kutoa sakramenti za ubatizo watoto 223, komunyo ya kwanza watoto 109, ndoa takatifu 5 na kipaimara 20 wakatekumeni. Na sasa Mhashamu Baba Askofu Mkuu hii leo umetoa sakramenti ya kipaimara kwa vijana 140. Aidha, vigango vyote vitatu vimekuwa vikipata huduma ya misa takatifu kila Dominika bila kukosa, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Lakini pia huduma hiyo imekuwa ikipatikana nyakati zozote kunapokuwa na uhitaji huko vigangoni. Kwa sasa kuabudu sakramenti ya Ekaristi Takatifu imekuwa ikitolewa hapa parokiani na kigango cha Mtakatifu Gaspari Bertoni Mahungu kwa siku za Alhamisi. Misa katikati ya wiki zinaendelea kutolewa hapa parokiani kila siku zikitanguliwa na masifu ya asubuhi. Kwa kigango cha Mtakatifu Gaspari Bertoni wanapata misa katikati ya wiki siku za Jumanne pamoja na Alhamisi. Huduma za kiroho kwa wazee na wagonjwa zimekuwa zikitolewa kila siku ya Ijumaa, ambapo mapadre huwatembelea na kuwapa mpako wa wagonjwa na Ekaristi Takatifu. Baba paroko na wasaidizi wake wamekuwa wakipita katika kaya zote ndani ya parokia yetu kubariki nyumba za waumini. Hii imeongeza hamasa na ukaribu kati ya kanisa pamoja na waumini wake. Tunawapongeza sana baba paroko, paroko msaidizi, frateri na makatekista kwa kazi kubwa na njema mnayofanya. Mafanikio katika utoaji wa fungu la kumi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia imeendelea kufanya vyema katika utoaji wa fungu la kumi. Katika mwaka 2025 hadi sasa, parokia imefanikiwa kukusanya sadaka ya fungu la kumi, yaani zaka, sawa na asilimia 63 ya lengo ukilinganisha na mwaka jana. Ni matarajio yetu kufanya vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa makusanyo yetu ya mwaka jana, yaani 2024. Uhai wa vyama vya kitume na mashirika ya kitume. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, vyama na mashirika ya kitume katika parokia yetu vina uhai tofauti tofauti. WAWATA, Kwaya, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Charismatic, Mtoto Mtakatifu ni hai na utekelezaji wa majukumu yake unaridhisha. UWAKA, VIWAWA, Radio Maria, hali ya uhai wake hairidhishi kwa kiwango tunachokihitaji. Bado tunaendelea kuwa nao karibu na kuwaandalia semina za kuweza kuimarisha. Semina mbalimbali za kiimani kwa waumini. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia imefanikiwa kutoa semina mbalimbali za kiroho kuanzia ngazi ya jumuiya hadi parokia. Semina hizo zilitolewa na wahamasishaji mbalimbali wa ndani ya parokia pamoja na makatekista wa mishonari na mapadre kutoka parokia za nje na ndani. Semina za aina mbalimbali zimetolewa kwa ngazi ya jumuiya, kanda na vigango na kuhusisha utoaji wa fungu la kumi pamoja na semina ya uimarishaji kiroho kwa ngazi ya parokia ambayo ilifanyika kwa muda wa wiki moja mfululizo. Uongozi katika parokia yetu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kama ilivyo katika parokia na majimbo yote, mwaka huu ni mwaka wa kuwachagua viongozi wa halmashauri ya walei. Parokia yetu imefanikiwa kufanya uchaguzi wa viongozi wote wa jumuiya ndogo ndogo, kanda pamoja parokia na katika vigango vyake vyote. Mwezi wa 11 parokia inatarajia kukamilisha zoezi la uchaguzi ngazi ya vigango pamoja na vyama vya kitume ngazi ya parokia kadiri ilivyo ratiba ya uchaguzi wa taifa. Mafanikio ya kiuchumi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, katika kipindi cha mwaka 2025 parokia yetu imefanikiwa kutekeleza miradi kadhaa kama ifuatavyo. Moja, ujenzi kanisa la kigango cha Mtakatifu Anthony wa Padua Mbalawala. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia kushirikiana na waumini wake imefanikisha upauaji wa kanisa na hivi sasa waamini wa kigango cha Mtakatifu Anthony wa Padua Mbalawala wanapata misa wakiwa ndani ya kanisa hili na sio kwenye lile kanisa la zamani. Pia parokia kushirikiana na waamini iliwezesha ujenzi wa choo ambacho kinatumika kwa sasa. Kwa sasa hatua inayofuata ni kuweka frame za milango katika kanisa lile, madirisha na kupiga plasta. Maandalizi kwa ajili ya hatua hizi yanaendelea. Pili, ujenzi wa choo katika kigango cha Mtakatifu Dominiko Lugalo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ujenzi huu umekwisha anza.
Aidha, kwa sasa shimo la taka, ujenzi wa kuta hadi kupaua vyote vimekamilika. Hatua za uwekaji wa frame za milango, kupiga plasta na kadhalika zinaendelea katika kigango cha Lugalo. Ujenzi wa kanisa la kigango cha Mtakatifu Gaspari Betoni Maungu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ujenzi wa kanisa la kigango cha Mtakatifu Gaspari Betoni Maungu unaendelea vizuri, na kwa sasa ujenzi umefikia kwenye hatua ya kuweka lenta. Nguzo kuu zinazoshikilia kanisa tayari zimeshajengwa, kuta nazo zinaendelea kujengwa. Ununuzi wa eneo la Sheli Mbili. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kutokana na umbali wa waamini wa Katoliki wanaoishi maeneo ya Sheli Mbili, parokia imenunua eneo lenye ukubwa wa square mita 5885 katika maeneo ya Sheli Mbili kuelekea Nala, karibu na hospitali ya jiji la Dodoma. Aidha, ujenzi wa kanisa la mabati umekwisha anza katika eneo hilo. Parokia imefanikiwa kununua mabati 140 ambayo yatatumika kutoka parokia ya Kiwanja cha Ndege. Pia Baba Mosha ambaye ni paroko wa parokia ya Miuji Mbwanga amekubali kwa upendo wake na mshikamano wake mzuri kwetu kuziachia jumuiya mbili kuwa sehemu ya jumuiya katika eneo lile. Parokia inatarajia kuanzisha misa za kila Jumapili katika eneo hilo. Lengo la parokia ni kuanza mchakato wa kulifanya eneo hilo lenye jumuiya tatu jumuisha na zile mbili na kwa tano kuwa kigango kwa hapo baadaye. Aidha, kwa namna ya pekee sisi wanaparokia tunashukuru sana kwa kukubali kutukopesha pesa wewe Mhashamu Baba Askofu Mkuu kiasi cha shilingi milioni 15 kununua eneo hilo ambalo kwa gharama ya jiji linagharimu shilingi milioni 29,340. Aidha, malipo kiasi kadhaa cha malipo katika pesa ambazo tukabidhi ameshafanyika na kilichobakia waumini watajichanga ili kuweza kukamilisha. Aidha, tunakuomba Mhashamu Baba Askofu Mkuu utukubalie tumalize kiasi cha deni hili baada ya kumaliza deni la serikali kiasi kilichobakia, kisha tuanze kurejesha kiasi ulichotuazima hapo mwakani. Utengenezaji wa stendi ya tenki la maji kwa ajili ya huduma kwa wananchi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, katika kipindi cha mwaka 2025 parokia imetengeneza stendi mpya, hiyo ni ya pili, ili kuboresha upatikanaji wa huduma za maji kwa ajili ya wananchi, shughuli mbalimbali za bustani na kwa ajili ya miradi mbalimbali ya ujenzi. Parokia pia imenunua tenki la lita 10,000 na kusimika miundombinu mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya maji hapa kanisani. Ununuzi wa kinanda cha parokia. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, vile vile parokia imefanikiwa kununua kinanda kikubwa cha thamani ya shilingi milioni 8.3 kwa ajili ya matumizi ya parokia ambacho kimetumika siku hii ya leo. Ujenzi wa choo cha kisasa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, katika mpango kazi wetu mwaka huu parokia pia ilijiwekea lengo la kujenga choo cha kisasa kwa ajili ya huduma zote zinazoendana na choo kwa ajili ya wanaparokia. Ujenzi wa choo hicho umefikia wastani wa 85%. Kesi ya eneo la Mbalawala. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, ofisi yako ya jimbo, hususani mwanasheria wa jimbo kwa mwongozo wao, mwanasheria na wanasheria mbalimbali, viongozi wa kamati tendaji wa parokia na Mbalawala, waumini wote wa Mbalawala kwa mshikamano, uvumilivu, kufuatilia haki na kufuatilia bila kuchoka na hatimaye kutuwezesha kushinda kesi ya eneo lile. Eneo lile sasa ni mali halali ya kanisa na mpango ulio mbele yetu ni kulipima na kuanzisha matumizi na kuainisha matumizi mbalimbali ya ardhi katika eneo hilo. Kwa sasa paroko kushirikiana na waumini wa eneo hilo wa kigango cha Mbalawala wameanza kilimo cha mazao kama vile uwele, miogo, ikiwa ni hatua ya kuliendeleza na kulilinda eneo hilo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia pia imefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika utekelezaji wake wa mpango kazi wa mwaka 2025. Utekelezaji wa mpango kazi huu umekadiriwa kufanikiwa kwa wastani wa 90%. Changamoto zilizojitokeza. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, pamoja na mafanikio hayo yaliyopatikana katika utekelezaji wa shughuli zake, parokia imekutana na changamoto kadhaa kama ifuatavyo. Waumini wanaosali siku za Dominika kuwa wachache. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kulingana na sensa iliyofanyika, ilitarajiwa kuwa waumini wawe wanajaa katika misa zote tatu na mabenchi kuto kutosha. Hata hivyo, idadi ya waumini wanaoshiriki kanisani ni wachache ukilinganisha na idadi ya waumini wote. Masakramenti. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, waumini wengi wa parokia hawana masakramenti, hususani sakramenti ya ndoa. Parokia inaendelea kuweka semina, kuweka mikakati ya uhamasishaji na semina mbalimbali ili kuwawezesha waamini uelewa na umuhimu wa kufunga ndoa na hivyo kufanya maamuzi ya kufunga ndoa. Ibada na sala katika jumuiya. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia imejitahidi sana kuimarisha jumuiya zake. Hata hivyo, kwenye jumuiya kuna changamoto kwa wanaume, yani UWAKA, kutoshiriki vikao, sala za jumuiya na ibada pia, hivyo kulegeza utekelezaji na uinjilishaji katika jumuiya. Udhaifu wa miundombinu ya utoto, udhaifu wa mijumuiko ya utoto mtakatifu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia inakumbana na changamoto kwa watoto wengi kukosa mafundisho ya kanisa ya mara kwa mara kutokana na kukosa kukutana mara kwa mara kwenye jumuiya. Parokia inafahamu hatari ya uimara wa kanisa ikiwa watoto hawataimarishwa kwenye mambo ya imani. Parokia imeweka mikakati ya kuwaimarisha walezi wote wa watoto. Ulegevu wa viwawa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia ina changamoto kubwa kwa viwawa kutoshiriki shughuli mbalimbali za kanisa kuanzia ngazi ya jumuiya hadi parokiani. Parokia imeweka mikakati mbalimbali ya kuimarisha ushiriki wa vijana kushiriki katika mambo mbalimbali ya kanisa. Sala za familia. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, katika utafiti mdogo uliofanyika hapa parokiani, kuna changamoto kubwa ya familia kutokuwa na sala za pamoja kila siku, hasa kwa nyakati muhimu za asubuhi na jioni. Parokia imepanga kuchakata namna na aina ya mikakati inayopaswa kuwekwa ili kuhamasisha familia kuwa na sala za pamoja kila siku. Mikakati hiyo itaongozwa na kauli mbiu inayosema nyumba ni sala. Changamoto za parokia kiuchumi, yani zaka. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, pamoja na kiwango cha zaka kuongezeka kulingana na mwaka kulinganisha na mwaka jana kipindi kama hiki, hata hivyo utoaji wa zaka bado uko chini. Hii ni kutokana na orodha ya waamini iliyopo na idadi ya waamini wanaotoa zaka iliyopo kwenye kanzidata, yani database ya parokia. Parokia imeweka mikakati ya kuhamasisha utoaji wa zaka ikiwa ni pamoja na kualika wanaotoa zaka kila Dominika kupata baraka mbele ya altare kila baada ya misa takatifu kabla ya baraka ya mwisho. Sadaka za kila Dominika kuwa chini. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, pamoja na idadi ya waamini kuendelea kuongezeka kwenye ibada za misa takatifu kila Dominika, lakini bado kiwango cha sadaka za misa kiko chini. Parokia inaweka mikakati ya kutoa semina mbalimbali ili kuhamasisha waamini kuona umuhimu wa kutoa sadaka. Malengo yaliyoko mbele yetu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, malengo yaliyoko mbele yetu kama parokia ni pamoja na kuendeleza na kuvisimamia vigango vyetu kufikia malengo yao. Kwa Mbalawala, kuendeleza hatua za ujenzi wa kanisa, kupima eneo la kanisa la kigango cha Mbalawala lenye wastani wa ekari 42.6, kwa hapa parokiani kuanza ujenzi wa kanisa kubwa hapo mwakani. Lakini pia kuendelea na ujenzi wa kanisa na nyumba ya mapadre kwa kigango cha Mtakatifu Gaspari Bertoni Maungu, umaliziaji wa choo na kanisa kwa kigango cha Lugalo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mwisho kabisa tunaendelea kutoa shukrani kwako kwa kuwa pamoja nasi leo hii. Tunakutakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yako ya kitume na hongera nyingi sana kwa uzinduzi wa jengo la utawala, ambayo hii ni hatua kubwa sana katika jimbo letu. Tumsifu Yesu Kristo.